Mtazamaji wa Kidani Stars, hapa tuko uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo wa kuwania nafasi ya kushiriki CHAN umekamilika kwa wenyeji Tanzania kupoteza kwa goli 1-0 dhidi ya Uganda. Lakini katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, Azizi Ki, Stephane Azizi Ki, mchezaji nyota ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, naye pia alikuwa shuhuda kushuhudia mchezo huu, na taratibu utakuwa unamuona akiwa anatoka katika uwanja Mkapa, huku mamia na maelfu ya mashabiki wa klabu ya Yanga pamoja na mashabiki wa mpira Tanzania wakiwa wanamlaki. Huyo ndiye Azizi Ki. Unaweza kumuona namna ambavyo akiwa anashuka, ni mchezaji mwandamizi ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Mtazamaji wa Kidani TV, huyo ndiye Stephane Azizi Ki. Mambo vipi kaka?
Poa na kweje?
Shwari.
Shwari.
Bwana, neno moja kwa Stephane Azizi Ki. Ameitazama Tanzania hapo, ameona nini kiufundi wamekosa Tanzania leo hapo?
Il dit tu as regardé les matchs de Taifa Stars. Techniquement, qu'est-ce que tu as trouvé? Qu'est-ce que tu as regardé? Qu'est-ce que les Taifa Stars ont marqué pour ils ont manqué pour ne pas pour perdre ce match?
Moi, je pense que c'est le football. Souvent, tu peux avoir beaucoup de qualités et tout, et puis ne pas gagner. Le match c'est fait sur les détails. Donc, je pense que le prochain match, s'ils mettent beaucoup plus d'envie comme ils ont mis aujourd'hui, avec la chance, ça peut marcher.
Anasema wamecheza vizuri, lakini football ina matokeo mengine, ina matokeo tofauti. Unaweza ukacheza vizuri lakini matokeo inakuja kuwa tofauti. Isipokuwa anachokijua, sababu kuna mechi ya marudiano, anajua wakicheza kama walivyocheza leo lazima wanaweza wakapata matokeo, sababu walicheza vizuri japokuwa matokeo hawakuipata, ila mechi ya marudiano wanaweza wakacheza vizuri wanapata matokeo zaidi.
Kwenye ligi michezo miwili kwenye ligi imecheza Yanga. Ameonaje ushindani kwenye ligi ya Tanzania?
Tu as joué des matchs du championnat là. Qu'est-ce que tu as trouvé comme compétition dans le au championnat de la Tanzanie?
J'ai pas compris.
Tu as déjà joué des matchs. Tu as déjà joué des matchs du championnat là. Quelle compétitivité que tu as trouvé au championnat tanzanien?
Non, je trouve que les équipes jouent. Les équipes jouent, c'est vrai que c'est physique et après on a joué sur des terrains qui étaient un peu compliqués, mais ça va, ça se passe bien et puis voilà, c'est le début quoi. On espère qu'à la suite ça va bien se passer.
Anaona ni ligi ambayo ni ligi nzuri na ni ligi nzuri na ni ligi ambayo ina ushindani, isipokuwa ambacho atakachoweza kukifanya, sawa, ambacho atakachoweza kukifanya ni kuendelea kujituma na kujua nini cha kufanya, sababu ni ligi nzuri na ni ligi ambayo ni bora, inahitaji ushindani. So anajua atafanya ushindani.
Anawaambia nini wana Yanga sasa? Wana Yanga anawaambia nini?
Qu'est-ce que tu promets les supporters de Yanga?
J'ai pas compris.
Usafiri wake uko wapi? Usafiri wake uko wapi? Mtazamaji, huyu ndo Stephane Azizi Ki akiwa anatoka katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa na akiwa katika hali ya kukimbizana. Amezungumza mengi, amezungumza mengi, amezungumza mengi kama ulivyomsikia, na hao ni Watanzania.
Na unaweza kuona kwamba hakuna.